Tunaambiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amelitaka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuhakikisha wakati huu ambapo nchi inapata maendeleo kwa kasi, kuhakikisha kunakuwa na wataalamu wa kutosha na wenye weledi kulingana na sheria na kanuni za mazingira nchini.
Agizo hilo amelitoa wakati wa mkutano mkuu wa mazingira ulioandaliwa na NEMC na chama cha wataalamu wa mazingira, ambapo amesema taaluma hiyo imeingiliwa, lakini wizara yake itabadili utaratibu ili kuondoa matapeli na kuwabana kabisa wasiweze kufanya kazi kwa njia zisizokuwa sahihi. Amewataka kutambua kuwa taaluma ya mazingira ni ya kisayansi na inabidi ifanywe kwa weledi wa hali ya juu kwa mujibu wa kanuni na sheria.
Na mkurugenzi, mimi nitaomba in the next week, kwa sababu sheria kanuni zinasema kwamba watu ambao wameshindwa kufikia viwango tunaweza tukawafuta kwenye register, lakini mpaka sasa sijawahi kufuta mtu hata mmoja tangu zaidi ya mwaka sasa tangu nimeingia.
Awali akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Bonaventure Baya, amemweleza Waziri Makamba changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo na kutaja mikakati ya pamoja iliyopo, ambapo amesema kwa mwaka wa fedha 2016-2017 walipanga kusajili miradi 1000 ambapo mpaka sasa wameweza kuandikisha miradi 840.
Changamoto ambazo baraza linakumbana nazo sasa hivi katika kuendesha hizi shughuli ni swala zima la kufikia miradi ambayo inatakiwa ifanyiwe tathmini athari kwa mazingira. Tuna miradi mingi nchini ambayo kwa sheria ya mazingira tulionayo wanatakiwa waje kujiandikisha.
Mkutano mkuu wa mwaka wa mazingira unafanyika kwa mara ya tatu sasa hapa nchini, ambapo unalenga kuwakutanisha wataalamu wa mazingira kujadili changamoto zilizopo katika sekta hiyo na kupanga namna ya kusonga mbele kufikia malengo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.